Picha ni mama wa kijana alichukua na huyu msichana mwingine, lakini ni mama na msichana mweupe.
Mm.
Ndo alichukua hizo picha wakapeleka kwa waganga, ni kumfunga na kutaka kuchukua pesa zake.
Mm. Mm. Mm.
Huyo msichana amebeba uchawi, huyo ni hatari.
Eh.
Na nikimwangalia alikuwa anataka kummaliza.
Eh.
Naona kifo,
Nasikia.
alikuwa anaenda kufariki.
Mm.
Alikuwa anaenda kumalizwa.
Mm.
Sasa kuna kifo ilikuwa inakuja, lakini tutaiondoa.
Mm.
Ndio.
Bed, what the fuck are you doing?
Mbona umekaa bila kuniambia?
Yani nyumba yangu unaleta malaya.
Relax, relax, mala.
Hakuna kurelax na relax, leave me alone.
Mimi simjui, simjui.
Unaleta malaya kwangu. What is she doing
Mimi
Hebu niache, niache.
in my house?
simjui.
Anafanya nini kwangu?
Ni nini?
Anafanya nini
Niambie huyu ni nani?
Relax.
kwangu?
Uni wife, uni wife.
Relax wapi? Ni relax nini? Niambie huyu ni nani?
Unafanya nini malaya?
Niambie huyu ni nani?
Tunaongea nini? What are we like talking about?
Niambie huyu ni nani? Niambie huyu ni nani?
Natasha tulia, Natasha tulia.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Hakuna tunatulia.
Tulia pole, iza bro. Hey, my people ni ajeni, I hope mko fiti. Oscario TV hapa, na before tuende mbali mazee, make sure mme like, share na msubscribe to our channel, na tutashukuru sana mazee kwa hiyo support yenyu mazee, tunashukuru sana na endeleeni hivyo hivyo watu wangu. So kuna history ya Natasha hapa, last time tulikuwa naye alikuwa amesema kuna documents zake, specifically alisema ni mapicha actually. So alisema zina miss, so akaniambia Oscar iko hivi na hivi, so nataka tueleze na ameona tuko na mtu hapa. So acha tusikie venye kutaenda. Ni aje Natasha?
Poa sana Oscar.
Mm.
Niko poa though, si sana.
Mm.
Yeah. So the reason nimekuita hapa ni juu apart from hizo mapicha nimerealize documents zangu very important haziko.
Mm. Mm.
Title deed zangu haziko, hata yenye tulibuy hizo hao haziko.
Mm. Mm.
So but nini what I've done, nimepiga simu nikaambiwa bado they are still under my name, but sasa unaona hata sizioni.
Mm. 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 Mm.
So maybe probably wako in the process of maybe kutaka kuchange. That's why nimetaka kuomba usaidizi kwako, na juu niliona kuna daktari unakuanga naye, that's why nimekuambia umuite, at least we try to find out vitu zangu ziko wapi.
Mm. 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 So unajua ulikuwa umenipigia ukiniambia uko in distress, ukaniambia umeconfirm na the hapo kwa hiyo department ya land ni ukasema iko sawa, but the fact that ziko missing ni kama uniambia kuna intention ya kubadilisha majina.
Yeah, kuna intention because why would my documents be missing?
Mm, mm,
Unaona? So lazima kuna hiyo intention ya kutaka kubadilisha maybe ownership, na nashuku of course this is a plan they had.
mm, mm,
So ningetaka before it's too late, at least tujue the way forward.
mm. So unajua uliniambia niite daktari na nikamuita hapa. So daktari, habari yako?
Nzuri sana.
So huu msichana anaitwa Natasha na ndio nilikuwa nimekueleza, alikuwa amesema kuna mambo inamsumbua, vitu zina miss, na tulijaribu kuambia wale warudishe na wanasema hawajui mahali ziko. So haraka upesi ikabidi nikuite before things escalate, eh?
Sasa anataka nimsaidie aje?
Sasa Natasha, ungetaka usaidiwe kivipi? Juu daktari ako hapo, aweza mueleza alafu tuone.
Me, the kind of stress that I'm going through, the most important thing, ningetaka nisaidie kurudisha vitu zangu.
Mm. Mm. Mm.
Especially the documents, the title, the nini documentation ya nyumba na za gari.
Mm. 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 Sasa daktari anasema kuna hizo documents zake angependa zirudi kwake. So anataka kama uweza msaidie umsaidie, alafu tuone mambo itakuwa vipi.
Kurudisha tutarudisha, kwanza tuanze na picha.
Eh, eh.
Picha ni ngani na ngani hayuko.
O, picha ulikuwa umesema picha ni picha zako, kuna picha wewe ukiwa na Teddy, moja ukiwa peke yako na ingine ukiwa mtoi.
It's a collection actually, si ati ni tatu.
Eh.
Ziko kwa album, it's a collection ya toka nikiwa mdogo mpaka time tulipatana na Teddy, so hadi na zangu na Teddy ziko hapo hizo zote.
Mm. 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 Sasa daktari ana mm.
Sasa nikuulize kwanza, uko sure yake nitasaidika?
Daktari, Natasha anauliza kama atasaidika. Ni kama ako na kitu anamsumbua sana.
Acha ataona matokeo ndo akuwe sure.
Mm. Mm.
Naweza saidika.
Mm. Na sasa Kuna hiyo issue Natasha alikuwa anapitia na alikuwa anashindwa mbona wale watu wamechukua hizo picha. Si ulikuwa unataka kujua last time though tuliwa press and they never told us.
Yeah, hakuna mwenye aliadmit ati alichukua picha zangu, so ningetaka kujua exactly nani alichukua na what was the intention. Yeah.
So angependa kujua the intention ya kuchukua picha na ni nani alichukua hiyo picha.
Picha ni mama wa kijana alichukua na huyo msichana mwingine. Siwajui vizuri juu nawaona tu nawaangalia, lakini ni mama na msichana mweupe. Ndo alichukua hizo picha wakapeleka kwa waganga.
Unasikia Natasha, nawe ni wasichana wangapi upo unawajua?
So clearly si ni tu hiyo dem aliletwa na Teddy kwa nyumba.
Na mama.
Mama si ni mama Teddy. Hakuna mwingine niko na issues now.
So daktari, ukisema mama unamaanisha mama mkwe, na ukimaanisha msichana mweupe unamaanisha ule msichana alipatikana, ama wewe sahii nini unaona?
Hiyo sijui, lakini ni msichana mweupe na mama ya kijana.
So
So wanaweza kuwa wanafanyia nini?
Natasha unajua anataka kujua kwa nini walichukua zile picha, kwa nini wanataka kumfanyia maovu, ni kama venye anashuku.
Ni kumfunga na kutaka kuchukua pesa zake. Hiyo tu. Wanataka kumfunga, kumchanganisha akili, wachukue pesa zake na baada ya mwisho wamfukuze kwenye nyumba.
Na hizo picha wakichukua, mbona wameshachukua? Juu umesema documents na miss.
Hakuna documents zote ziko kwa nyumba. But sasa watake, mbona watake kunifanyia hivyo na kama ni kuachana, like si tumeachana tu na Teddy. Mi I'm not here to fight na mapenzi or anything. So mbona watake kunifanyia hivyo?
Sasa unaona daktari, so ndio picha wamechukua, lakini kuna ile title deed pia wamechukua. Apart from hiyo kutaka kumfukuza na kuchukua hizo mali zake, kuna kitu ingine wangeza taka kuchukua? Juu ule msichana alikuwa anasema before pale, unakumbuka ule nani Lilian akisema ati hizo picha akilay her hands on them anaweza hati kuroga.
So kumaanisha ni yeye alichukua from the word go.
So apart from hiyo kutaka kubadilisha nyumba iko kwa jina yao, kuna any malicious things zenye wangetaka kufanya pia na zile picha za huyu polisi?
Huyo msichana amebeba uchawi, huyo ni hatari. Na nikimwangalia alikuwa anataka kummaliza.
Unaona kifo?
Naona kifo.
Nasikia.
So tutafanyaje at least ku nini hii situation?
Daktari, ona ziko kwako sasa, wewe ndio unaweza advise huyu unajua huyu ni kama mtoto wako, wewe ndio unaweza muadvise venye atafanya ama kutakuwaje, sababu inakaa amechanganikiwa kwa sasa.
Sasa yeye msichana wangu kenye naweza fanya ni aniitie hao watu hapa, ama mimi ndawaita wenyewe, lakini sitaki hiyo. Wakunje wamwambie pati picha ziko, pati document ziko, na kama imepelekwa kwa waganga yenyewe naona imepelekwa kwa waganga, waende walete. Juu ule mama tayari ni mganga mwenyewe, hakuna mganga mwingine tu alienda kwake, ule mama ni mganga tayari.
Na pia kuna swali ilikuwa inasumbua Natasha sana kuhusu ule kijana. Alikuwa anataka kujua kama ule kijana anampenda ya ukweli ama ule kijana anampima akili, na kama walipatana was it by accident ama ilikuwa planned before wapatane ndio waweze kumnyang'anya mali.
Sasa hiyo ni swali yeye aniulize, si wewe. Yeye ndo anaweza niulize hiyo swali.
Aya, sawa, unaweza uliza, ulikuwa unashuku ni kama maybe Teddy hakupendi ama nini ama anything, kama kuna plan mbaya alikuwa anakuplania before mpatane na yeye, unaweza muuliza yeye.
Yeah. Yeah, so after hii yote I'm tending to think ni kama maybe kuna plan walikuwa wanafanya Unaona? Because unajua hiyo yote haiwezi kuwa coincidence ati all of a sudden documents zangu haziko kwa hii short period yenye ati tumekuwa na hizi issues, unaona? So that means maybe kunaweza kuwa na plan. So I'm really confused. At the same time I'm so heartbroken. Juu unajua ile kuthink uko na mtu juu anakupenda and then you come and find out that kuna malicious things alikuwa anafanya, it's really hurting. So ningetaka kujua, was Teddy genuine na feelings zake ama all this ilikuwa plan yake na mama yake, na maybe hata huyo dem alikuwa anajuana naye toka kitambo. Unaona, inaweza kuwa si ati walipatana tu, inaweza kuwa maybe walijuana naye toka kitambo, ni venye sasa mimi for me I happened maybe kufind out mapema.
So angependa kujua kama mapenzi ilikuwa ya ukweli ama ya uchawi ama ya mapenzi ya giza.
Mapenzi ilikuwa ya mali.
Mapenzi haikukuwa ya?
Ilikuwa ya mali, mali. Walikuwa wanataka mali.
So si ati Teddy alikuwa anampenda Natasha ukweli.
Hapana. Natasha mwenyewe amefungwa.
Haoni?
Haoni mbele, haoni kitu yoyote, alifungwa na mama ule kijana. Sasa ni mali wanatafuta.
So kijana ametumiwa na mama kumfunga msichana. Umesikia mami?
So kumaanisha tu ni mali yangu amekuwa akitaka all through.
Ndio.
Na sasa apart from hiyo kujua mapenzi ya ukweli, nini ingine ungependa kujua kwa maisha yako before upigie watu simu tuwaite?
Ningetaka kujua like sawa, nishajua hakukuwa na genuine love na Teddy. But what about my future? Inaweza kuwa pia hiyo maybe wameikoroga or anything, unajua inaweza happen maybe after hii vitu yote ni lose job, Oscar nita survive aje? Itakuwa aje? So what about my future? Muulizie maybe is it still secured ama.
Daktari, huyu msichana polisi angependa kujua kuhusu mambo yake ya mbele.
Nimesikia. Naweza mwambia alikuwa anaenda kufariki. Alikuwa anaenda kumalizwa. Sasa kuna kifo ilikuwa inakuja lakini tutaiondoa. Ndio. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu.
So mambo ilikuwa wafariki kabisa.
Ende ondoke duniani wachukue mali.
Na hiyo unajua msichana alikuwa amesema ati alienda hadi kwa wazazi na manko huyo kijana walipatana na wao. So before hata hizo vitu zifanyike, hii mpango yote ilikuwa imepangwa.
Ndio. Walikuwa washapanga kumnyang'anya mali. Ni msichana yatima, ana wazazi. Sasa wanyang'anye mali, alafu wamalize.
So hawa watu walikuwa na take advantage sababu your parents hawayuko around, so ndio maana walikuwa wanafanya. Juu nakumbuka nikikwambia unaweza ita your mom, unaweza ita your dad, ukasema hapana, hawayuko.
Yeah, hata Teddy hiyo ni kitu alikuwa anajua like sina parents, unaona? And I thought that's when I think ni muhimu kujua tu background ya mtu, unaona? So mi sikutake hiyo time I think because mi nilikuwa nadhania tu all this ni genuine.
Na daktari, hiyo kifo yenye umeona ilikuwa kifo ya Natasha. Kama sina hautaona vibaya mimi kuuliza, ilikuwa ikuje haraka ama ilikuwa ikaekae ama ilikuwa ama tumeipata haraka before kabla tu immediately ifanyike?
Alikuwa fariki hivi karibuni, lakini tumeipata. Acha tuite hao watu kwanza niwaone, ndo tuiondoe mwishowe.
Na sasa nini nafanyanga binadamu wakuwe na maovu hivyo? Mbona mtu asikule tu kitu halali? Mbona mtu asifanye mambo yake na njia mzuri?
Ni wivu na kulelewa vibaya, wivu na kulelewa vibaya.
Sasa Natasha, acha kulia, acha kulia. Msichana analia daktari yake.
Acha itoke, acha huzuni itoke. Mambo itakuwa sawa, mambo itakuwa sawa.
So unajua mi kenye tu naweza kuambia, since daktari ako hapa, kila kitu itakuwa sawa. Unajua hizo vitu tumepata before zifanyike, immediately before zifanyike. So don't worry. No.
Fanya aje sasa Oscar, aje?
Si sasa yuko hapa, kila kitu itazuiwa.
I hope ataweza tu because na ningetaka kujua or maybe ni after amefanya hizo vitu, so is there a possibility that maybe uko mbele nitapata mtu and have kids and just have like a normal life, a normal love family life?
Okay, daktari, kama najua umesikia kidogo, lakini alikuwa anauliza kama ndio hizo vitu zitafanyika utazuia hiyo vitu, but ako able kukuwa na maisha mazuri huko mbele, kukuwa na mume mzuri wenye wanaweza kuwa na watoto, juu anasema pia anataka njia zake za uzazi zifunguliwe.
Tukimfungulia njia, tukimfungua yeye mwenyewe, kila kitu itakuwa sawa. Mambo yake itakuwa sawa, maisha yake itakuwa mzuri.
Na unaweza mwambia bila maombi pia lazima maombi mbele.
Maombi lazima mbele. Mimi ni mtu wa Mungu, napenda Mungu na mwabudu Mungu. Mimi ni kiongozi kanisani. Sasa pia yeye ashike Mungu.
Are you a religious woman?
Yeah, very.
So advice ya daktari anamaanisha, unaona sasa hivi unasema uko religious, anamaanisha you need to be more religious. Go to church, worship your Lord na mambo itakuwa poa. So apart from your future being bright and kukua kujua kama mapenzi ya Teddy ni genuine, kuna ingine maybe ungeweza penda kujua anything tu atakwambia?
Maybe naweza sema nimemuuliza zote, but naweza taka kujua sasa kama hiyo album yangu itakuja ikiwa sawa ama already maybe walikuwa washaanza kufanya hizo vitu upate maybe by the time yeye anasema nini ikuje upate already walikuwa washafanya mambo zao with the pictures, because hizo pictures zimekuwa zikimiss for a while.
Oh, so unaogopa nikawa wataifunika na damu nyeusi?
Yeah, you never know.
Yeah, no, umesikia hiyo daktari hiyo swali?
Picha ziko kwa waganga tayari, nimekwambia kwamba ni mganga. Sasa ni sisi tuzirudishe, tuzirudishe, tuzioshe na tutoe hiyo unganga. Na tuwapige kimboko kidogo. Lakini yote yatakuwa sawa, yakuwa na imani, mambo itakuwa sawa.
Na tumekuita mapema ama mambo ilikuwa ikuwe cha hiyo kuhusu hizo picha?
Vizuri, imefanya vizuri. Juu msichana alikuwa fariki, lakini hiyo tutaondoa leo leo, tufanye mambo yote leo leo, mali irudi leo leo na maisha yake yaendelee.
So akipigia watu wakate kukuja, unaweza waita ukiwa mbali,
Mafuta tu inashinda wewe.
lakini umesema hiyo hutaki kwa sahi. So maswali zimeisha, kila kitu iko sawa, ungependa kujua ama kuna ingine ya mwisho?
So nitapata like my documents immediately?
Daktari anauliza kama zitakuja on point ama zitakawia.
Zitakuja, zitakuja. Waitwe waitwe, tuanze hiyo shughuli saa hii saa hii.
So awapigie simu, akiwapigia wakatae.
Tutawavuta.
Unajua siwezi wapigia simu. Si uko na namba zao ile time yenye Teddy maybe alikuita, maybe you can do that please.
Anataka kuweka honors on me, mi ndio niwapigie, anasema.
Haina shida, bora wafike. Haya.
Sawa, so my guys, wacha nipigie hawa se tuone kama watafika, wasipofika daktari atawavuta na tuone venye itakuwa.